Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Frotop Media ndani ya Story Time. Na ndani ya Story Time nataka utambue leo nini maana ya Fredrick Opiyo. Na kabla hujaweza kujua nini maana ya Fredrick, tunataka tujue nini maana ya Opiyo. Leo ndani ya Story Time na ndani ya Frotop Media nami Fredrick Opiyo. Story Time imeandaliwa na timu nzima ya Frotop Media. Tunapatikana kwenye Instagram @frotopmedia, Twitter @frotopmedia, ukienda pale kwenye Facebook @frotopmedia, TikTok frotop_ke ama frotop_media ama Frotop Media. Ukienda pale kwenye YouTube tunapatikana kama Frotop Media au Frotop Media yetu.
Audio Jungle.
Twende kazi. Neno Opiyo ni jina ambalo linatoka katika jamii la Kijaluo, na jamii ya Kijaluo ni kabila ambayo inapatikana nchini Kenya sana, na pia ni kabila ambalo linajulikana katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nchini Kenya ukitamka Wajaluo ni kabila ambayo inajulikana kwa jamii zote za nchini Kenya. Wajaluo wanakuwa na tabia ya kuweza kuanzisha majina wakati, inategemea na wakati, sehemu, mahali, majira. Sasa tukizungumzia vitu kama hizo tunamaanisha kwamba twende turudi kwenye neno Opiyo. Neno Opiyo, O P I Y O, yani Opiyo inamaanisha pio ni haraka, na pio ni yule mtoto mwenye amezaliwa mbele. Kumaanisha nini? Sasa Opiyo wanazaliwaga twin, na au mapacha wanakuwaga na Apiyo kama ni amezaliwa ni msichana akiwa ni mwanamke akiwa ametangulia kama yule kurwa. Sasa kurwa kwa lugha ya Kiswahili anaitwaga Apiyo, kama ni mkijana anaitwa Opiyo. Na ukirudi katika Opiyo sasa doto wake unapata kuna Odongo ama Adongo. Kama ni msichana ataitwa Adongo, kama ni mvulana ataitwa Odongo. Sasa Wajaluo mapacha wanaitwaga Apiyo na Adongo. Apiyo na Adongo ndiyo maana ya Opiyo. Na jinsi unavyotamka kwa lugha ya Kiswahili tunasema ya kwamba kurwa na doto, na ndivyo sisi tunavyoita Wajaluo Apiyo na Odongo. Sasa Fredrick Opiyo inakuja aje? Kwenye story time leo nataka nikwambie kwamba mimi naitwa Fredrick Otieno Opiyo. Mimi hatujazaliwa mapacha. Mimi natumia jina la baba linaitwa Opiyo, kumaanisha baba yangu walizaliwa wakiwa mapacha ndio wakaitwa Opiyo. Opiyo. Usije ukasahau Frotop Media tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Ukienda katika Instagram @frotopmedia, Twitter @frotopmedia, Facebook @frotopmedia, TikTok pale ndio tunakuwa tunakaa sana wakati tumeboeka, tunapatikana @frotop_Kenya, yani KE, ama frotop_media ama Frotop Media. Sija kasahau kulike na kucomment unapokutana na video zetu pale kwenye YouTube @frotopmedia. Frotop Media, Frotop na Fredrick. Frotop Media ni ya kwetu sasa. Sija kasahau story time ambayo inakuja hivi sasa. Wakati ujao, iko ni kionjo tu ya story time. Story time itakuwa na mambo kadha wa kadha, story moto moto, na elewa vitu vingi kuhusiana na story time. Bye bye. Mungu awabariki. Fredrick Opiyo ndani ya Frotop Media.